Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
ALLY Kamwe, afisa habari kwa upande wa kikosi cha Young Africans, anathibitisha kwamba hakuna taarifa rasmi kama hizo. Wao kama Young Africans, taarifa za kufungiwa inabidi zitoke moja kwa moja shirikisho la soka duniani FIFA, au taarifa ipite moja kwa moja katika shirikisho la soka nchini Tanzania TFF.
Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zikiibuka zinapotea, zinaibuka zinapotea, na mara kwa mara tumekuwa tukizitolea ufafanuzi. Taarifa ambayo ipo ni kocha Luc Eymael ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa Young Africans, baadaye akaondoka kwenye club na aliondoka akiwa na madai anayodai club ya Young Africans. Ile kesi ikaenda kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, na Yanga tukatakiwa tulipe hilo deni ambalo kocha anadai. Kwa mujibu wa makubaliano na walichokiamua FIFA, Yanga itakuwa lipe lile deni na atalipa kwa installment, kwa maana ya awamu. Sasa ziko nyakati hapa, kuna awamu yake moja ilichelewa kulipwa na uongozi umeshalifanyia kazi hilo. Ni watoe shaka wanachama na mashabiki wa Young Africans, tayari kocha Luc Eymael kwa mujibu wa makubaliano ya zile installment ameshalipwa fedha yake na hakuna taarifa yoyote rasmi. Nasema taarifa yoyote rasmi kwa sababu ili Yanga tuwe tumefungiwa lazima hiyo taarifa itoke FIFA ije kwenye klabu ya Young Africans au iende kwenye shirikisho la mpira wa miguu TFF.
Na hiyo ni taarifa ya ALLY Kamwe, afisa habari kwa upande wa klabu ya Young Africans, kama ulivyosikia hapo akifunguka zaidi kuhusiana na taarifa ya Young Africans kufungiwa kufanya usajili. Lakini kutoka kikosi cha KMC, miongoni mwa timu ambazo pia zinashiriki michuano ligi kuu soka nchini Tanzania. Ukikumbuka vizuri hawa mabwana katikati, mwishoni mwa kuelekea katika msimu wa ligi ilibidi wacheze kwenye hatua ya playoff. Na wenyewe walikuwa wako katika mstari mwekundu wa kushuka daraja.
Na walicheza playoff.
Walimalizana na kikosi cha Mbeya City kule, ndio wakawashusha kucheza na Mashujaa, alafu Mashujaa wao wakafanikiwa kupanda kwenye michuano ya ligi kuu soka nchini Tanzania. Sasa KMC wana budget ambayo imefika kiasi cha B1 kwa ajili ya usajili wao tu kwenye huu msimu kuelekea katika msimu mpya wa ligi nchini Tanzania pamoja na michuano mingine ambayo watakayokwenda kushiriki.
Usajili tunafanya na tunafanya usajili mkubwa sana. Mkurugenzi mama yetu Hanifa Suleiman Hamza ametenga kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kufanya usajili. Na kwa nini ametenga kiasi hicho cha fedha? Ni kwa sababu mikakati yetu ni kuona kwamba msimu wa 2023-24 KMC tunakwenda katika nchi ya ahadi. Maisha ambayo tumeyapitia magumu katika misimu miwili, msimu uliopita na huu ambao tumemaliza juzi, haikuwa rafiki na ukilinganisha na timu ambayo KMC, kwa sababu ukizungumza Kinondoni unazungumzia Dar es Salaam. Kuna timu ambazo ziko mjini lakini haziwezi zikajinasibu kama zinaishi Dar es Salaam, tofauti na sisi KMC. Kwa hiyo ni lazima tuweke mipango madhubuti, na mimi niwatoe tu hofu. Usajili wa safari unaofanyika ni usajili ambao wa kutupeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi. Na kingine ambacho naweza nikasema, timu au watu wanadhani kwamba KMC inaweza ikasubiri wachezaji ambao wanaachwa na timu fulani, timu yule kaachwa na yule kaachwa, KMC ndio ikachukua. Hatuchukui wachezaji ambao wameshindwa kuperform huko ndio wakaja wakacheza KMC. Hatuwezi tukachukua wachezaji wa sampuli hiyo. Tunatengeneza wachezaji ambao watakwenda kutoa matokeo mazuri. Wewe kama ulishindwa kufanya kule, ubaki huko huko. Mambo ya kupiga mahesabu kwamba nitakwenda KMC huku sahau. Bilioni 1 iliyotengwa kwa ajili ya usajili ni kwa sababu ya kuweka wachezaji ambao ni cream. Yaani mchezaji ambaye hajawahi kutambulika, yani hujawahi kumuona, utakwenda kumuona KMC. Mchezaji ambaye hujawahi kumsikia utakwenda kumsikia KMC. Ndio mpango wetu wa sasa ambao tunafanya kwa hivi sasa.
Bwana, hao ndio KMC, na hiyo ni taarifa ya Christina Mwagala, yeye ni afisa habari kwa upande wa kikosi cha klabu hiyo, na amethibitisha hapo juu ya duru ya usajili kwa hivi sasa na hususan budget ya B1 katika kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji bora zaidi. Na ukimsikiliza vizuri anasema kama ulitegemea ulikotoka huko, basi ili upate nafasi kwenye kikosi cha KMC usitarajie hilo kabisa. Wao wanakuja na krimu mpya kabisa, maanake wanakuja na sura mpya, si ndivyo?
Naam, kama nilivyomuelewa.
Lakini ukipiga hesabu katika sajili zetu kwa hapa nyumbani Tanzania, ni kweli tunaweza kupata aina ya wachezaji ambao ni hiyo krimu mpya kwa sajili ambazo zimekuwa zikifanyika Kwa wachezaji wazawa, kadhalika pia hata wachezaji wa kigeni. Kweli kuna sura mpya ambazo hatuzifahamu kabisa, ndio tunakuja kuzionea hapa nyumbani. Isije kuwa tuna wachezaji ambao wengi wamekwisha kuanza kutumika pahali pengine huko, ili hali labda wameonekana sehemu fulani hawajapata, amini wamekaa labda kwa muda mrefu, alafu baadaye pale watu wamekosa ulaji, wanaangalia tizama kwingine, wanapata hiyo nafasi. Ndio sisi tunaita hiyo krimu mpya.
Kwa namna ambavyo nimemsikia mimi, sijamuelewa, lakini acha tutambae na namna ambavyo yeye amezungumza, kwa sababu mpira wetu unataka vitu kama hivi. Yaani kwa mfano huyu Christina asipozungumza hivi pengine hawezi kufahamika. Kwa amekuja na namna yake ya uongeaji ili mradi naye aweze kutengeneza jina lake. Mimi kwa hapo namuelewa. Lakini tukija kwenye ukweli na uhalisia, bado KMC haina uwezo wa kuleta mchezaji ambaye mashabiki wa Tanzania wa football hapa wakashangaa, wakashtuka.
Wakashtuka.
Hapana, hajafika kiwango hiko, na hata hiyo bajeti ya bilioni 1 kwake yeye anaona ni fedha nyingi sana, lakini ukija kwenye masuala ya football ni umesajili wachezaji wawili au watatu wa kweli,
Yeah, ambao ni mature kweli kweli kwamba hawa ni washindani.
Yes, yani wa ukweli. Lakini kwa bajeti ya KMC hiyo bilioni 1 unaweza ukasajili kikosi kizima. Kwa hiyo mimi nimemuelewa, pengine labda anaweza akaenda Mtibwa kule kuna under 20 akachukua watoto pale, akachukua yes, akaenda Azam pale akachukua watoto akafanyaje, lakini kwa maana ya wachezaji wa maana, kwa sababu kama tunaambiwa wachezaji wetu kwa mfano kama wakina Mkude labda wakina Faisal, fedha ambazo tunaambiwa japokuwa hazina uhakika, unaweza kushika sio kachukua milioni 100 labda, wengine sio milioni 150, 200.
Maanake hiyo ndio krimu mpya sasa anaizungumzia. Yeah, mfano kama Faisal ni milioni 200.
Aya, chukue hiyo. Sasa kwenye bilioni unapata wachezaji wangapi? Si ni watano ama mimi sijui mahesabu.
Yeah. Watano.
Yes. Sasa anasema wachezaji gani kwa hiyo bilioni 1? Pengine bilioni 1 yeye hajawahi kuiona, anaona ni fedha nyingi sana. Ila ukiingiza kwenye football, sio fedha.
Yeah. Wanachukua.
Afadhali angesema tu kwamba anataka kufanya usajili wa maana bila kutaja thamani ya pesa. Hapo amechekesha.